Dini mbalimbali. Mimi naitwa Magoti Tito, ni wakili wa kujitegemea, lakini vile vile nafanya kazi na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa Dar es Salaam. Elimu yangu, baba alituambia tuseme elimu, hiyo inatosha, mwanasheria. Nina degree za sheria. Sasa nilitaka kushare uzoefu kwa ufupi, lakini ningependa nijielekeze kwenye kazi ambazo tumekuwa tunafanya, kufanya tathmini fupi ya tuko wapi na tumetoka wapi na tunaenda wapi kuhusiana na maendeleo ya haki za binadamu. Kwa miaka mingi tangu mwaka 2002 tumekuwa tukifanya tafiti na kutoa taarifa kila mwaka kuonesha maendeleo yetu katika kuheshimu haki za binadamu. Na tofauti na wengine, sisi huwa tunaangalia violation lakini pia na positive development. Na kwa madhumuni ya kikao hiki nitakuwa brief kidogo kutaja maendeleo ambayo tumekuwa tukipiga kwa ujumla. Tumekuwa tukifanikiwa kujenga taasisi, kuanzisha taasisi, kuanzisha ofisi, kuanzisha idara, kuanzisha madawati mbalimbali ambayo yanakuja kusaidia kulinda haki. Nimeona makamanda hapa, ninafahamu kwamba hivi karibuni tumekuwa na dawati maarufu sana liko polisi, linaitwa dawati la jinsia. Hii ni moja kati ya mambo ambayo ni positive, tumekuwa tunapiga hatua kama taifa. Lakini vile vile tumefanikiwa kwa upande mwingine kwa watu binafsi ama kwa asasi binafsi kuwa na washikadau wengi ambao wanafanya utetezi wa haki za binadamu. Hii ni positive kwa sababu sio wajibu wa serikali peke yake, lakini ni wajibu wa wadau wengine pia. Sehemu ya ni wapi tumekwama ama tunakwama wapi, ningependa nitazame tafiti yetu ya hivi karibuni na nitataja mambo matano ama masuala matano ama haki tano ambazo zimekiukwa zaidi kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Na hii inaakisi pia mambo ambayo tumekuwa tuna uzoefu ambao tumekuwa nao pia kwa miaka ya nyuma. Kwa mwaka uliopita haki ambazo zimekiukwa zaidi ni pamoja na haki ya kuishi. Haki ya kuishi kutokana na mob violence ama kujichukulia sheria mkononi, lakini pia kumekuwa na matukio ya imani za kishirikina, imani potofu. Lakini wengine wanatekwa na kutoweshwa, enforced disappearance. Hii inafanywa zaidi na mamlaka mbalimbali ambazo zinadhani kwamba zina maguvu ama zina mabavu ya kumshughulikia na kumtowesha mtu yeyote. Tuna mifano ya watu wetu ama rafiki zetu ambao wametoweshwa na hawaonekani walipo, na wengi ni kwa sababu za kisiasa, akiwemo rafiki yetu na kaka yetu Beni Saanane. Mwandishi wa habari wa Mwananchi Azory Gwanda pia ametoweka tangu 2018, haonekani yuko wapi. Na matukio ya wafanyabiashara na watu wengine. Mtakumbuka mwezi wa kwanza ili trend sana story ya vijana watano wa Dar es Salaam hapa wametoweshwa ama wametoweka hawaonekani walipo. Kwa hiyo tunadhani kwamba haki ya kuishi is one of the most violated rights in Tanzania. Haki ya pili ni freedom from violence. Freedom from violence, kwamba kumekuwa na matukio ya mashambulizi dhidi ya wanawake. Dhidi ya wanawake, na yamekuwa yanafanywa hususan na sisi wanaume. Wanaume oye! Wanaume safi. I mean it's a shame kwamba matukio ya ukatili dhidi ya wanawake bado yanakuwepo 2023 na inakuwa ni sehemu kubwa ya story. Kwa hiyo ndugu zangu wanaume tulioko hapa, ninataka tujitafakari, tujitathmini na turejee kwenye misingi. Haki ya tatu ambayo ni most violated ni Ni haki ya usawa mbele ya sheria, right to equality before the law. Tumekuwa na matukio mengi sana yasiyofurahisha ya watu ambao hawatendewi kwa usawa mbele ya sheria. Kwa mfano, kuna watu wako vizuizini, kuna watu wako magerezani kwa miaka 12 hawajafungwa wala hawajakutwa na hatia. Na tuna sheria mbaya pengine ya hovyo sana ambayo inazuia dhamana, lakini haiipi mahakama mamlaka ya kumonita mwenendo wa waendesha mashtaka. Dhamana imezuiwa, upelelezi hauna ukomo kwa makosa fulani fulani yasiyo na dhamana. Sasa hii ni sheria mbaya sana kwa sababu imepelekea kuwa na kesi mbaya sana za watu wanaokaa jela kwa muda mrefu. Na mimi nimewaona, nimeishi nao, kwa sababu kuna kipindi fulani nilipata nafasi ya kuteuliwa kuwa mhujumu uchumi. Niliteuliwa na serikali yetu hii kwamba nimehujumu uchumi wa nchi. Wakati ukinitazama hapa sina hata huo msuli wa kuhujumu uchumi. Kwa niliungana na watu wengine wengi tu.
Bwana Tito, una dakika moja ya kupokea swali.
Natumia muda wangu vizuri.
Jitahidi, jitahidi.
Yeah. Niliungana na watu wengine wengi tu ambao pia walipewa hizo kofia za uhujumu uchumi na kadhalika. Sasa ukikaa jela na ukaona maisha ya watu walioko jela, alafu ukarudi uraiani ukasikia watu kila siku wanasema tuko kwenye mchakato, si tuko kwenye nini, unaona watu ni wanafanya mzaha tu. So we need to do better in terms of observing the right to equality before the law. Haki ya nne ni right to liberty and personal security, uhuru binafsi wa watu na usalama. Lakini pia haki ya tano ni uhuru wa kujieleza. Amelisema vema kaka yangu Mwabukusi. Kwa hiyo matukio haya ni highlight, I mean ni matukio ambayo ni haki ambazo zimekiukwa zaidi, lakini kuna mengine mengi. Sasa kwa nini tunakuwa na hizi violation? Nikihitimisha mwalimu, tunakuwa na ukiukwaji wa haki kwa sababu tunakosa uwajibikaji, lakini pia tumekuwa tunawalea wahalifu ambao wengine wako katika utumishi wa umma, hususani wanasiasa. Na kaka yangu Mwabukusi alisema kitu ambacho ninataka nitofautiane naye kidogo. Alisema kwamba ukiona swala ambalo serikali ina maslahi nalo utaambiwa uliache ama utashughulikiwa. Mimi nataka nirekebishe hiyo kauli kwa idhini yake kwamba ukiona swala ambalo watu wachache ndani ya serikali wana maslahi nalo, kwa sababu serikali ni tofauti sana na hizi deep state ama vikundi vichache vya watu ambao wanakuwa wananufaika zaidi na keki ya taifa. Kwa nafikiri tunahitaji kuboresha uwajibikaji, tunahitaji kuondokana na sheria kandamizi zote, lakini vile vile kama nilivyosema jana, tunahitaji kuheshimiana na kutendeana kama ndugu. Mimi siwezi kumpiga risasi ndugu yangu, siwezi. Lakini katika nchi hii kuna watu walimpiga risasi Tundu Lissu. It means hawakumuona kama ndugu yao, hawakumtendea kama ndugu yao. Hauwezi kumuibia ndugu yako akaenda kulala njaa. Lakini kuna watu katika nchi hii wanatuibia rasilimali za umma. Kwa hiyo mwalimu, kuna mengi ya kuzungumza, but that's a highlight of trends and development.
Asante sana Tito.
Yeah.
Makofi kwa Tito jamani. Tito, turudi bado. Kuna maswali. Umeeleza vizuri kwamba katika moja ya kazi mnazofanya ni mnafanya tafiti, na ndio maana umeweza kutuambia leo ni haki zipi ambazo zinaonekana zinavunjwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo mimi swali langu katika research mnazofanya ni mapendekezo gani ambayo mmependekeza serikali ifanye au sisi raia tufanye ili kuhakikisha kwamba uvunjifu wa haki za binadamu usiendelee kwenye jamii zetu? Na swali la pili, umegusia kwamba umewahi kwenda gerezani. Ningeomba utupe experience ya haki za binadamu, ni namna gani haki za binadamu zinaheshimiwa na kulindwa huko magerezani. Karibu.
Asante sana mwalimu wangu. Mimi nimesoma baada yako, kwa hiyo ni mwalimu wangu tu. Sikusoma.
Sauti lakini ila wewe ni mwalimu wangu. Yes. So nini kifanyike ama nini tumekuwa tunapendekeza? Tumekuwa na mapendekezo ya jumla, lakini pia na mapendekezo mahususi, na ninaomba niwaalike kwa sababu wote mna smartphones. Ukiandika katika Google Tanzania Human Rights Report, Tanzania Human Rights Report, obviously utakutana na nyingi nyingi, lakini chagua ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Sisi tunatoa hiyo exclusively. Wanaotoa wengine wenzetu ni Marekani, US Embassy wanatoaga report pia. Sasa mule utakuta mapendekezo kuna ya jumla na mahususi, lakini kwa ujumla mapendekezo hayo yanakwenda kwenye kurekebisha sheria na kuimarisha taasisi. Kwa mfano swala la uwajibikaji, nani anamshtaki nani ama nani atamfunga paka kengele. Ukisoma ripoti ya CAG ile wiki huwaga watu wanasikitika sana, alafu wanasubiri mwaka mwingine uje tena wasikitike tena na tena. Sasa ukijiuliza nani atamfunga paka kengele, si ndio? It means we need a working National Prosecution Service. Tunahitaji kuwa na mahakama madhubuti, na utashangaa kwamba badala ya kuboresha zaidi, sisi tunakimbia hizi grievance mechanisms. Kwa mfano mwaka 2019 na 20 tulijiondoa katika Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Ninasema kwamba ule ulikuwa ni uamuzi wa kipuuzi sana, mnisamehe viongozi wa dini, pengine isiyo appropriate, lakini ulikuwa ni uamuzi wa kipuuzi sana kwa sababu hatukuwa na sababu za kufanya hivyo. Mahakama tunaihosti hapa Tanzania, Arusha, na tumeikimbia. Wananchi na NGO hawataki kwenda kufungua mashauri kule. Lakini ukiangalia kwenye registry ile mahakama, 50% ya kesi ni dhidi ya Tanzania. Kwa unaweza ukadraw inference kwamba ni kwa nini tumejiondoa. Na vile vile pamoja na kwamba tumejiondoa na kwamba tulikuwa tunashinda kesi, maamuzi ya mahakama za kimataifa tumekuwa tuyaheshimu. Kwa hiyo nafikiri swala la ulinzi wa taasisi, ujenzi wa taasisi lingetusaidia kuleta uwajibikaji ambalo ni pendekezo letu pia. Na la mwisho, huwa tunatoa mwito kwa wananchi kujielimisha na kulinda sheria. Kwa mfano masuala ya violence against women, wakati mwingine sio serikali inafanya, ni sisi majumbani. Ni sisi majumbani. Kuua waalbino, sijui kama ni neno sahihi, kuua watu wenye ualbino tunafanya sisi wenyewe. Kutokuheshimu alama za barabarani tunasababisha ajali. Watu wengi sana wamefariki barabarani kwa sababu ya ajali, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi kujielimisha na kuheshimu utawala wa sheria. Hali ya haki za binadamu magerezani ni mbaya sana, ni mbaya sana. Wakati nimetoka gerezani, so nikaa mwaka na wiki kadhaa, niliketi chini nikaandika barua kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kazi ifanye nini? Iendelee. Ile barua yangu ilitoa niliandika masuala ambayo niliyaona ambayo ninadhani kwamba yangeweza kufanyiwa kazi na serikali, na ninawaalika mnaopenda kusoma, ukiandika katika Google barua ya wazi kwa Rais Samia kuhusu hali ya haki jinai Tanzania, Tito Magoti. Niliandika barua fulani ya karatasi kama 14. Sasa gerezani hali ni mbaya, tunahitaji kuirekebisha kwa kubadilisha sheria ili kuondoa kesi kama za overcrowding. Selo ya watu 40 mnalala watu 90. It's a shame. Na mnalala mchongoma, makamanda wanajua. Ukisikia mchongoma unalala mzungu wa nne, huwezi kujigeuza. Kuna matukio ya ulawiti kwa watoto, watoto wanalawitiwa magerezani. Kuna masuala ya huduma za afya magerezani. Kuna watu wanaugua TB kutokana na ile magodoro ni machafu, kuna ile mrundikano wa watu, kwa watu wana sustain TB. Kuna watu wana sustain HIV kutokana na hiyo mahusiano yanayoendelea. Lakini kuna watu wanakaa muda mrefu, 12 years, 10 years, 5 years without conviction. For me, huo ni uvunjifu mkubwa wa haki za binadamu. Kwa hiyo Barua yangu ina highlight nini kinaendelea ama nini kinafanyika, lakini inatoa mapendekezo ya nini kifanyike, ambayo nataka niseme niwe mtu mwenye shukurani kwamba kuna hii tume aliunda mama yetu Kazi Iendelee, tume ya kijinai Mheshimiwa Chande imejaribu kupokea sauti zetu na kupendekeza nini kifanyike, lakini nimesikitika kwamba miswada ya sheria iliyopelekwa bungeni hivi karibuni imepelekwa miswada ya masuala ya uchaguzi tu, lakini haya masuala mengine ambayo yanahusu maisha yetu, kwa sababu leo ukikamatwa polisi wakasema tu kwamba umetakatisha fedha, unaenda jela moja kwa moja bila hata kuulizwa chochote. Sasa hizi sheria zinatuathiri sana na zinatuhusu sana. Mimi nilitegemea ziwe sehemu ya sheria zinazokwenda kurekebishwa bungeni. Lakini pia nilitegemea kwamba haya mambo ni mengi sana na yako sehemu tofauti tofauti. Nilitegemea tukubaliane kwamba tuache mambo mengine yote tuandike katiba mpya. Lakini sasa watu wanataka kubadilisha sheria za uchaguzi, utafikiri kwamba kuna jambo jipya sana tutalipata baada ya uchaguzi wa 2025. Mimi sidhani kama kuna kitu kipya tutakipata, na sioni kama kuna kitu cha tofauti sana tutakipata kama tukifanya uchaguzi, na sioni kama kuna madhara yoyote tutayapata kama tukiahirisha kufanya huo uchaguzi ili tuandike sheria. Kwa mimi nadhani mambo mengi ambayo tunayafunga funga kwa kuyaziba viraka yanajibiwa na kuandika katiba mpya ambayo ina reflect maisha yetu na mahitaji yetu ya sasa. Nakushukuru sana mwalimu